Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe unayenitegea sikio katika siku ya leo, popote pale ulipo, ubarikiwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha kuweza kuungana nami ninapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Pendwa, tunaishi katika nyakati za mwisho. Kwa hiyo ni vema tukae ndani ya Yesu Kristo. Ni vema tuweze kusikiliza injili kamili ya Yesu Kristo iwaletayo mamilioni katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa, ninakutamkia baraka katika jina la Yesu Kristo kwa kuweza kuungana nami katika siku ya leo. Na ninaomba katika jina la Yesu Kristo kwamba maneno haya uyasikiapo, mpendwa, usikie sauti ya Yesu akiongea na wewe, usikie kwamba ni Yesu anayezungumza na wewe katika siku ya leo. Na ninaomba kwamba maneno haya yapate kukubadilisha katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe huu wa leo upate kukutengeneza katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe huu upate kukuimarisha katika jina la Yesu Kristo. Kwamba katika safari hii usimame na Yesu peke yake, kwamba ujumbe huu ukufanye na ukubadilishe uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo au uwe Mkristo wa kweli, mtu ambaye anamfuata na mkubali na kumkubali Yesu Kristo peke yake na sio dini tena. Ninaomba haya kwamba maneno haya mpendwa, katika siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, yakubadilishe ufanyike kiumbe kipya na uishi maisha mapya, na maneno haya au ujumbe huu ukubadilishe na uweze kuishi maisha matakatifu na ufanyike kuwa nuru, uweze kuangaza na kutoa nuru katika maisha ya wengi, ili kwamba wanapokutizama, wanapokuchunguza waweze kumwona Yesu Kristo. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo, amina. Kwa hiyo mpendwa, niamini kwamba umepokea ombi hili, na ninaomba iwe hivyo kadri ya mapenzi ya Mungu na sio mapenzi ya mwanadamu. Kama ujuavyo wewe unayetegea sikio na wewe unayenisikiliza katika siku ya leo, siku hizi ni nyakati za mwisho. Ukisoma maandiko matakatifu utaona wazi kwamba zipo dalili zipo kabisa katika maandiko matakatifu ambazo zinaashiria mwisho wa dunia. Kwa watu ambao ni wapumbavu, anapotumia lugha hii sio kwamba ni lugha mbaya, ni kwamba wapumbavu ni huyu mtu ambaye anajua ukweli lakini anachagua tu kupuuza, kama yani haimaanishi chochote. Kumbuka dalili hizi ambazo zinaonyesha mwisho wa dunia na mwisho wa mambo yote zimeandikwa katika maandiko matakatifu haya tulionayo kwenye Biblia, na aliyesema, aliyetoa dalili hizi ni Bwana wetu Yesu Kristo, akiashiria ujio wake wa pili. Ila akatusisitiza akasema kwamba yeye mwenyewe haijui ile siku wala saa ile atakapoambiwa na Baba wa mbinguni kwamba nenda sasa, ni muda wa kulinyakua kanisa. Kwa hiyo alisema moja ya dalili, alisema kwamba tujihadhari, wewe na mimi ujihadhari, mtu yeyote asikudanganye. Alisema mtu yeyote. Kwa hiyo awe ni mhubiri wa namna gani, Awe ni mimi mwenyewe, awe ni mwinjilisti, awe ni mchungaji, awe ni askofu, awe ni nani, mtu yeyote. Ndo Biblia inasema, maandiko matakatifu, huu sio ujumbe wangu, maandiko matakatifu yanasema jihadharini, mtu yeyote asiwadanganye. Na walivyo wabaya wanakuja kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Wengine wamejiita Makristo, wapo wapotoshaji. Akasema mpendwa, katika nyakati hizo za mwisho watakuwepo hao wadanganyifu wengi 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 sana, wapotoshaji hawa wanaowaletea mafuta, maji, kubarikiwa, injili za mafanikio na kutoboa. Pendwa, huu umekuwa ni mtego mkubwa sana wa mwovu shetani, na amewanasa watu wengi. Watu wengi ni watu wa dini, yaani ni watu wa dini, wanafuata dini. Na ndio maana wewe hapo unajua kama ushasikiliza au shuhuda wangu au alitoa au nilieleza maisha yangu, nimekulia wapi, nimezaliwa wapi, utasikia kwamba nimezaliwa kwenye Pentekoste. Kwa hiyo watu tumeishi maisha ya kujiita majina namna hii. Oh, mimi Mpentekoste, sijui mimi Mromani ama Presbyterian, sijui mtu gani. Madini hizi tu, hakuna asemaye mwanafunzi wa Yesu. Na ndiyo maana siku ya leo mpendwa, nimekuletea ujumbe huu ambao unasema hesabu au tafakari gharama kabla ya kuwa mwanafunzi au Mkristo. Ninaposema mwanafunzi namaanisha kabla ya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na ninakuuliza wewe, je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Hapo ulipo wewe unamwamini Yesu au wewe unaamini dini? Unamwamini mchungaji, askofu, mwinjilisti? Unamfuata nani? Ushaona watu wanavyowapigania wanadamu wengine. Yaani wewe hauko tayari kumpigania Yesu Kristo anapodharauliwa, wanapomsema vibaya, wanapotoa kejeli za namna zote, wewe unacheka tu na hawa watu. Lakini wanaposema neno dogo tu juu ya askofu wenu au mchungaji wenu, nabii yenu, mtume wenu, sijui ni wanane hawa, unaripuka matusi na mambo yote machafu yanatoka vinywani mwenu. Hawa ndo warokore wengi wa kizazi tulicho nacho, wanawaamini wanadamu, wako tayari kuwapigania maaskofu wao, wachungaji wao, manabii zao, mitume zao, lakini Yesu. Kwa hiyo ndio maana kuuliza leo, wewe hapo ulipo ni mwanafunzi wa Yesu Kristo? Na kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, je, unafahamu gharama kamili ya kumfuata Yesu Kristo, ya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo? Maana si akuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, wapendwa, sio haya ambayo mnahubiriwa siku zote. Ana watu wanakuwa wanaonyesha, oh, nimebarikiwa, angalia nina vyote, Yesu amenibariki, ameniinua. Na ndio maana hata waimbaji wa nyimbo za Injili mpaka nashangaa wanajiita eti wasanii wa nyimbo za Injili. Hakuna kusanii kwa Yesu wapendwa, hatusanii. We have to be real. Hakuna vya kufeki feki kwa Yesu. Unajitaje msanii? Yesu haiti wasanii, anaita watu ambao wanaishi maisha matakatifu, wale ambao wanafahamu gharama kamili ya kumfuata yeye, ya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, ya kuwa Mkristo wa kweli, Mkristo wa kweli. Pendwa, unaijua gharama kamili ya kumfuata Yesu Kristo. Sio kwenda kubarikiwa kumfuata Yesu, wapendwa. Maana Yesu Kristo alikuja kutoka mbinguni akutafuta na kuokoa kile kilichopotea, kwa sababu mimi na wewe tunazaliwa na uasili wanasema kwa Kiingereza Adamic nature, yani ile asili ya Adamu ya kutenda dhambi na maovu na nini na nini. Hawezi kujitakasa mwenyewe, ilimlazimu Mungu mwenyewe aje hapa duniani. Najua wengine nikisema Mungu mwenyewe bado unakodoa macho unasema Mungu, Mungu, hey, Mungu tatu mtakatifu. Hata na wewe una nafsi tatu. Maana hatuwezi kukutenganisha wewe Pumzi unayochukua unayoivuta, hili ni mwili lako na akili zako au roho. Hatuwezi mpendwa. Kwa hiyo na Mungu ni katika hali hiyo hiyo. Sasa watu wanashindwa kuelewa Utatu Mtakatifu, wanadhani kwamba tunaabudu Mungu watatu. Hapana, Mungu mmoja, Baba aliyeziumba mbingu na nchi. Maana hata Yesu mwenyewe wanasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa wapi? Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu, na ndiye huyu Yesu ninayemhubiri kwako mpendwa. Akashuka akaja duniani kukutafuta wewe. Sasa kuna gharama kamili, na ndio maana unabidi ukae chini utafakari na utathmini gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Mpendwa, tusome maandiko matakatifu, usije ukasema najihubiri mwenyewe, lakini tafakari, sikiliza vizuri. Je, nakuletea Yesu au najihubiri mwenyewe? Amana mpendwa, kiu hamu nilionayo mpendwa, oh haleluya, ni kuona kwamba wewe unamfuata Yesu Kristo, umebadilika. Wewe sio mfuasi wa dini tena, ubali unamfuata Yesu. Haleluya, Yesu, Yesu. Yani wakiongelea habari zingine waambie mimi nataka Yesu, waache hayo mambo mengine ya kuwapotosha. Toa, barikiwa, inuliwa, takaswa nini? Chukua maji ya utakaso, maji sijui ya nini, chumvi, udongo, matope, vyote, takataka zote, uchawi. Hayo makanisa mnayoyaingia wapendwa, hayo yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nyingine wako na unabii endelevu. Hivi huyu Mungu tunayemhubiri, huyu Yesu Kristo, mnafikiri ni yule yani wa hovyo hovyo tu, yani unabii, utabiri na nini? Mungu mlishamuona wapi? Wapendwa, si msome Biblia wenyewe. Nenda ununue Biblia mpendwa, soma mwenyewe, vinginevyo watakupotosha hawa. Akumbuka tunaongelea gharama ya kumfuata Yesu Kristo. Pendwa, sio utajiri kwa Yesu, sio kwenda kuzoa vitu yani baraka na nini na vitu kama hivi. Pendwa, hapo sio kwa Yesu. Na unielewe vizuri hapa, sijasema kwamba Mungu hawezi kutubariki. Cha kwanza kabisa wewe na mimi tunatakiwa kufahamu ni kwamba hakuna chochote ambacho Mungu hajatupatia sisi wanadamu. Wanadamu, tatizo ni moja, mnajifanya watakatifu kipindi wewe ni mtenda dhambi na hautaki kusikia injili ya toba ikihubiriwa kwako kwamba achani, tubuni dhambi zenu wapendwa, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Unaona kwamba ni yani wanakukosea heshima, yani adabu, yani wewe umesoma sana. Kwa hiyo unasema wewe unaniambiaje niache dhambi, uzinzi wako ambao umeuzoea mpaka makanisani, waimbaji wao kwa wao mure na pale pale wanakulana wao kwa wao, na kibaya zaidi hata na wachungaji wengine ambao ni mambwa mwitu wanakuwa wanakula waumini wao eti ni kondoo. Hawezi kula kondoo, mpendwa wa kweli, lazima huyu kondoo atakukimbia. Maana najua mchungaji wa kweli ni mmoja, naye ni Yesu Kristo, na mimi nakuonyesha njia, kweli na uzima ni Yesu peke yake. Siku zote nawaambia wanadamu, dini haiwezi kupeleka mbinguni. Mpendwa, ujumbe wa leo ni kwamba utafakari, utafanye tathmini, uhesabu gharama kamili ya kumfuata Yesu. Maandiko matakatifu yanasema hivi katika kitabu cha au Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 14 ukianza mstari ule wa 25, maandiko matakatifu yanasema hivi, nami ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi: umati mkubwa wa watu ulikuwa ukisafiri pamoja na Yesu, naye akageuka akawaambia. Kwa hiyo mpendwa, unaona umati mkubwa ulikuwa unasafiri na Yesu, au wanamfuata Yesu, wanaenda naye, na walishindwa kuelewa kwamba huyu ni Mungu mwenyewe ambaye anajua na anafahamu yale walioyaficha yote. Wengine wapo ndani ya kanisa kwa sababu wameambiwa ukija kanisani utabarikiwa. Kama umeshindwa kutoboa, imeshindikana, au umeshindwa kutoboa kwenye maisha, wanakwambia njoo kwa Yesu, anakupa vyote, alafu wanakuonyesha utajiri zaidi. Na hiki ndicho kitu ambacho kinawapotosha warokole wa Kristo waenda makanisani wengi wengi wengi. Hata wale ambao wanampokea Yesu mwanzoni wanashindwa kuendelea na safari kwa sababu wameaminishwa kwamba akishampokea Yesu Kristo ataondokana na zile labda tuseme hali ya umasikini, kwamba atabarikiwa na kuinuliwa na kubarikiwa na kutoboa kwa maisha. Injili hizo ni potofu wapendwa, gharama ya kumfuata Yesu. Kwa hiyo nakuta makanisa siku hizi, ndio maana au ndio sababu kubwa kwa nini makanisa ya hawa fake watumishi ambao ni wa uongo, wapotoshaji wakubwa sana, hawa ambao wanawapeleka kuzimu, yana wafuasi wengi mpaka mtu unaangalia unajiuliza, kweli watu hawa wana akili, wanajua maana ya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo na Mkristo? Mkristo mpendwa, sio kukaa kwenye dini. Yaani wewe kuwa Mkristo au mwanafunzi wa Yesu haihusiani na dini lolote hapa ulimwenguni. Anikuhakikishie wazi kwamba wewe kuwa Mpentekoste haimaanishi wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Wewe kuwa ni Mroma ni Katoliki haimaanishi wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Wewe kuwa ni Mpresbyterian haimaanishi wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Wewe uwe Msabato unasema, oh, sisi tunajua siku ya saba tunaitunza, haimaanishi wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo mpendwa, ni pale wewe unapoishi ndani yake na yeye anaishi ndani yako. Kwa lugha nyingine, unasema kama unasema wewe unaishi ndani yake au wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, lazima uenende kama alivyoenenda Yesu Kristo. Fanya yale yanayomtukuza Yesu Kristo katika maisha yako. Kwa hiyo mpendwa, Yesu akaona ule umati, yani watu wengi, na watu wengi wamekuja wako makanisani, lakini hawajaambiwa hata gharama ya kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Nami leo na kuonya mpendwa, ukiokoka kwa nia mbaya kama wengi wenu mlivyo, yaani mwingine hata ni mtumishi lakini ametanguliza maslahi yake, yani tumbo liko mbele, ulaji, ana vyeo na heshima. Ana ndio maana unaona wachungaji wengine au maaskofu zenu nyewe mnaona kwamba wao hawasihubiriwe neno. Sisi wainjilisti mpendwa, hatuangalii sura ya mtu, maana hatujihubiri wenyewe, bali tunamhubiri Yesu Kristo wa Nazareti. Tunamtangaza Yesu kwa gharama zote. Gharama, tunaongelea gharama ya kumfuata Yesu. Kwa hiyo akawatazama, akaangalia wale watu, na wao labda ni mchungaji, wao ni askofu wa makanisa yote, sijui ni dhehebu gani, dini gani, wewe mwenyewe unafahamu mtumishi, una wafuasi wengi wengi kweli. Je, unawapa neno kavukavu? Yaani ile ambalo sio kila mtu anaweza kumeza. Kwa hiyo Yesu akawaangalia wale no, akasema hivi, na hii ndio gharama. Akasema hivi, mtu yeyote, akasema Yesu, mtu yeyote anayekuja kwangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Huyu ni Yesu. Kama hatanipenda mimi zaidi ya baba yake na mama yake, mke wake na watoto wake, ndugu zake na dada zake, naam, hata maisha yake mwenyewe. Anasema kama hawezi kuwachukia. Biblia nyingine inatumia lugha ya kuchukia, yaani wachukie baba yako. Gharama ya kumfuata Yesu. Wewe unaweza kuwa ni Muislamu unanisikiliza, au mtu wa dini au dhehebu yoyote ile duniani, maana unajua watu wamekuwa ni watu wa dini. Kwa hiyo pendwa, injili ya sasa ya uamsho ni kuwatoa ninyi kwenye dini na kuwaleta ndani ya Yesu Kristo, kwamba mumfuate yeye. Na ndio maana unaona hapa Yesu aliwaambia hawa watu, yeyote anayetaka kumfuata yeye asijui, maana kipindi hicho kulikuwa pana masinagogi na nini, lakini hajawaambia kama ukitaka kuwa mfuasi wa sinagogi fulani. Hapana, aliwaambia yeyote anayetaka kunifuata mimi Yaani kama wewe unataka kuwa mwanafunzi wangu, anawaambia ule umati, lazima kitu cha kwanza utafanya. Kitu cha kwanza akasema, lazima unipende mimi kuliko baba yako, mama yako. Akasema mke wako, mume wako, mchumba wako, asijui binamu zako, shangazi zako, ndugu zako wote na kaka zako na dada zako. Na akasema mpendwa, kwamba usiupende hata uhai wako. Haya sio maneno yangu mpendwa. Akasema hata maisha yake mwenyewe, yani maisha yako usiyapende, usipende haya maisha ulionayo kuliko unavyompenda Yesu Kristo. Gharama hii mpendwa, ni wachache, nakwambia katika siku ya leo, ni wachache ambao wanafahamu siri hii. Wengi wenu mnapotoshwa kwa sababu hamjaambiwa gharama. Kwa hiyo ni vyema ukae chini, maana ukiendelea kusoma utaona kwamba neno la Mungu pale anasema hivi pia, ule mstari wa 27 anasema yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Haya siyo maneno yangu, kwa sababu mimi nakuhubiria habari njema za Yesu Kristo, na sijihubiri mwenyewe, na sitaki wewe unifahamu, bali mfahamu huyu ambaye ninamfahamu, ninamleta kwako ndani ya nyumba yako, katika maisha yenu. Mpendwa, haijalishi unapitia nini, huyu Yesu ninayemtangaza kwako anaweza yote. Atende asitende, bado anaweza yote, ni mweza wa yote. He is the God of the impossible. Yaani yale yote unaona yalishindikana katika maisha yako, anaweza Yesu. Lakini usifanye kosa la kumwamini Yesu kwa nia mbaya, kwamba Yesu, nimekuja kwako, nimekuja na sharti moja, lazima utende, uniondoe kwenye umasikini na mimi niwe tajiri. Ushaona hao mafisadi, watumishi wenye mali na pesa nyingi sana, lakini ninyi ambao mnatoa pesa hizo mnahangaika na kuteseka. Wanaambia mnaweka, mtapokea taji mbinguni. Wewe acha kujitesa mpendwa. Pesa unayoipata usitoe ovyo ovyo, omba Roho wa Mungu akuongoze, maana hata hayo matoleo yenu sio kwamba yatawapeleka mbinguni. Hata utoe kiasi gani, usipoacha maovu, usipotubu dhambi zako, ukaishi maisha matakatifu, toa vyote ulivyo navyo, vyote ulivyo navyo, yaani mpaka na nguo unazovaa utoe, na kwambia mbingu hautaiona, hautakanyaga huko. Amesema gharama ya kumfuata Yesu, akasema kwamba yeyote asiyebeba au asiyechukua msalaba wake. Msalaba mpendwa, unajua msalaba ni kwamba ni mateso. Kwa hiyo kumpokea Yesu Kristo, akuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, gharama hii ipo mpendwa. Msalaba sio hapa, sisemi kwamba hawezi kumpokea Yesu Kristo na ukaishi vizuri tu. Yote yana, yani nimesema Yesu huyu ni mweza wa yote, na ndio maana wewe na mimi lazima tuseme Mungu na iwe mapenzi yako. Na ndio maana Yesu alipotufundisha kuomba alisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako Mungu yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Na wewe lazima useme mapenzi yako Mungu na yafanyike na yatimizwe katika maisha yangu, katika familia yangu. Haleluya. Kama ilivyo juu mbinguni. Sio unasema ajaza tumbo langu Yesu, anifanye tajiri, niwe maarufu, nijulikane, alafu mnashindwa hata akumhubiri Yesu wa kweli, mnajitangaza ninyi wenyewe tu. Hey, amenitangaza huyo, ameniinua Yesu, sijui amefanyaje, mambo ya ajabu ajabu. Pendwa, kaa chini, utafakari, uhesabu, ufanye tathmini ya gharama kamili.
Kabla wewe hujachagua kuwa mwanafunzi wa mfuasi wa Yesu, yeyote anayeokoka na kumfuata Yesu Kristo na kuwa mwanafunzi wa Yesu, lazima anajua wazi, anaelewa, na ni vema atambue gharama, cost ya kumfuata Yesu. Amesema beba msalaba, wachukie watu wengine wote, yani usiwapende, yani hawa watu wasichukue nafasi ya Yesu Kristo katika maisha yako. Wokovu ni wa mtu binafsi, haihusiani na mume wako, mke wako, nani na nani. Na hapa sisemi kwamba uanze kugombana na mume wako na mke wako eti tunafanya mambo kwa vurugu, mpendwa. Hapana, lazima ujue. Yani hapa anachomaanisha ni kwamba asiwepo mtu ambaye anaweza kukufanya umwache huyu Yesu Kristo au aweke uadui kati yako na Yesu. Hapana. Na ndio maana kama wewe ni Muislamu unanisikiliza, au umeamua kuokoka, au unasema ninatoka kwenye dini, au ninasimama msimamo imara, hata wewe kwenye Upentekoste wanaweza hata kukutenga wakakufukuza. Wanasema wewe unajifanya umeokoka sana. Maana dunia ya leo usomi, ujuzi mwingi sana, watu wanaamini kwamba wameokolewa kwa neema. Hii neema, vaa kama maraya, njoo kanisani kama kahaba, fanya yani, hawajali, imba kwaya, mmevaa nguo za kutaiti viuno, eti mnaonyesha mashepu sijui nini, mambo ya kishetani. Hakuna anayeongea neno. Mimi nawaambia wapendwa, neno la Mungu linasema wazi kwamba kama umekaa ndani ya Yesu Kristo, yani hauna budi, kwa lugha nyingine ni lazima wewe na mimi tuenende kama alivyoenenda Yesu Kristo. Na neno la Mungu pia linasema kwamba mpendwa, kwamba kwa lolote unalolifanya lazima mpendwa uwe mtakatifu, utende katika haki mpendwa. Sasa ninyi mnafanya nini? Mnatenda mnavyopenda wenyewe wenyewe, yani sio Yesu tena. Na ndio maana nakuita mpendwa, kama haujampokea Yesu, kumbuka Yesu sio utajiri huu unaoonyeshwa na manabii feki hawa na mitume wa uongo hawa, sio hayo unayoyaona mpendwa. Kuja kwa Yesu, kuwa mwanafunzi wa Yesu kuna gharama, na ndio hii ninakueleza hapa mpendwa. Na hapa ukisoma mstari huu wa 33 anasema hivi: vivyo hivyo yeyote miongoni mwenu ambaye hawezi kuacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hapa ndo inakupa picha halisi ya kuwa mwanafunzi wa Yesu inamaanisha nini. Amesema asiwepo mtu yeyote, kitu chochote, hata kazi unayoifanya, kama unaona itakukosti kukosa ufalme wa mbinguni, kazi unayoifanya au shughuli unayofanya wewe, kama unaona itakugharimu wewe kuikosa mbingu, acha mpendwa, acha, acha, nasema acha, acha. Yaani bosi wako kazini anataka wewe useme uongo, uwadanganye watu na umeokoka. Pendwa, neno la Mungu imesema kama uko tayari kuacha vyote ulivyo navyo, anasema hauwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Na haya sio maneno yangu, sio maneno yangu. Kwa hiyo mpendwa, ni vema ukae chini, ufanye tathmini, uhesabu, kama vile neno hapa linavyosema pia kwamba mfano ukitaka kujenga nyumba, lazima ukae chini uone itakugharimu kiasi gani. Je, una uwezo wa kutosha kuanza msingi na kumaliza nyumba yote? Kama hauwezi mpendwa, basi acha kuanza ujenzi, maana ukishindwa watu wataanza kukusema, wataanza kukucheka. Na ndivyo ilivyo maisha ya walokole wa leo. Au ninyi waenda makanisani, mmeishi mpaka watu ambao ni wa kidunia, yani wanawacheka ninyi kwa sababu wanashindwa kuwaelewa, hawamuoni Yesu. Ninyi hamjafanyika kuwa nuru, hamuishi maisha matakatifu, yaani mpaka wanashindwa, wanasema bora sisi. Wewe fikiria, yani mtu ambaye hajaokoka anasema bora mimi, bora mimi.
Na wewe unajidanganya. Kwa hiyo mpendwa, kaa chini ufanye hesabu na tathmini ya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo itakugharimu nini. Amesema yani hakuna isiwepo kitu chochote ambacho kitachukua nafasi ya Yesu Kristo. Usipende kitu chochote, jambo lolote, hata mtu yeyote asichukue nafasi ya Yesu. Angalia utajiri unavyogharimu maisha ya wengi katika dunia ya leo. Yaani watu wamekimbia utajiri na mali na vitu vya duniani kuliko wanavyompenda Yesu Kristo. Ndipo utajua kwamba wewe hamfuati Yesu Kristo wa Nazareti. Amesema lazima pendwa uwe tayari kubeba msalaba. Watu wengi wanapitia mapito, nini sijui mateso, wanashindwa kuvumilia, maana wameaminishwa kwamba kumfuata Yesu Kristo ni kuishi maisha mazuri ya kucheka cheka na nini. Pendwa, hiyo sio kweli. Amesema beba msalaba na akasema uwe tayari kuacha vyote. Nami mpendwa, nimekuletea ujumbe huu ili kwamba wewe ambaye ulikuwa unajidanganya kwamba umeokoka na kipindi unafuata wanadamu na mfuati Yesu, umekuwa mwanafunzi wa nabii, mtume, askofu, mchungaji, mwinjilisti, badilika sasa, hesabu gharama hii na uanze kumfuata Yesu Kristo wa Nazareti kuanzia siku ya leo. Pendwa, ubarikiwe kwa kuweza kupokea ujumbe huu wa leo, nami niamini kwamba utabadilika. Mpendwa, unaweza siku zote kuwasiliana nami kama unataka kumpokea Yesu Kristo, na nipo tayari kukuombea kwamba umpokee Yesu Kristo na awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii
Si ya kuikosa.
Promover TV, a home of testimonies.